Wapendwa wangu, na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mimi mtumishi mwenzio Askofu Dr. Fredrick Simon hapa Dar es Salaam, ambaye nimekuwa nikikuletea mfululizo wa somo hili la kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa muda kidogo tumekuwa hatuko hewani kutokana na majukumu ya huduma, lakini sasa utatupata tena, tunaendelea. Tulikuwa tumeishia sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo, na kama unaweza kuhitaji kupata kitabu, kitabu kipo na vitabu vingine tu kama nitakavyokueleza baadaye. Katika sura hii ya 17 ya kitabu cha Ufunuo, sura hii ina aya 18, lakini ina vitu vingi sana. Sura hii ya 17 ina jumla ya aya 18, lakini ina vipengele vingi. Katika sura hii ya 17 tuliona maana ya Babeli, na tukaona maana ya Babeli ya kwamba maana yake ni machafuko. Lakini pia tukaona aina tatu za Babeli. Tukaona aina ya kwanza Babeli ni Babeli ile ya Nimrod. Aina ya pili ni Babeli ya Nebukadreza ambayo pia iliitwa Ukaldayo na hivi sasa inaitwa nchi ya Iraki. Hiyo ni aina ya pili. Na aina ya tatu ya Babeli ni ile ambayo inaitwa Babeli ya siri kama inavyoonekana katika Ufunuo 17, ambayo ni maana ya Rumi. Inaitwa Babeli ya siri, yaani ni Rumi inasababisha machafuko, lakini kwa kujificha sana. Usipokuwa mtu mwenye uchambuzi wa kibiblia ni ngumu kuweza kumuelewa Rumi, utafikiri ni mtu mwema au ni taifa jema. Lakini tukaona wanawake wawili wanaotajwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Hicho ilikuwa ni kipengele cha tatu. Mwanamke wa kwanza ni yule ambaye ametajwa katika sura ya 12. Nilieleza maana yake kwa kina huyu mwanamke, na nikaeleza maana zile nyota, maana ya jua, maana ya mwezi na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini kuna mwanamke mwingine ni huyu aliyepanda mnyama wa ajabu ambaye ameshikilia kikombe chenye damu ya watakatifu. Huyu ni mwanamke ambaye yupo katika sura ya 17. Huyu mwanamke ambaye yuko katika sura ya 12 anawakilisha taifa la Israeli. Ndio maana unaona zile nyota 12, kumaanisha makabila 12 ya taifa la Israeli. Lakini mwanamke huyu ambaye yupo sura ya 17, ambaye amelewa kwa damu ya watakatifu, huyu sio taifa la Israeli, badala yake ni dini ya uongo, dini ya uongo ambayo chimbuko lake litatokea kwenye Roman Empire, yani dola ya Rumi. Dini ya uongo ambayo tumeanza kupata jina lake kwamba ni Freemason. Freemason mnaisikia mara nyingi kwamba ina nguvu ya kichawi na kadhalika, lakini pia ndiyo dini ya uongo ambayo itakuja kuitawala dunia baada ya kanisa kunyakuliwa. Na jambo lingine tukaangalia tafsiri ya alikuwako, naye hayuko, naye atakuwako. Tukaangalia mambo ya falme zile tano, tukaangalia ufalme mmoja ambao ulikuwepo wakati wa Yohana, tukaangalia ufalme mwingine ambao ulikuwa haujaja wakati ule wa Yohana. Jumla tukapata falme saba. Sitaweza kurudia tena kila kitu kwa sababu nilishayapitia. Unaweza kurudi kwenye kipindi kilichopita. Na jambo la tano ni hili ambalo sasa tunaliona katika sura ya 18. Sura ya 18 haina fafanuzi kubwa sana. Ni Babeli sasa inalaaniwa. Babeli inalaaniwa.
Unaona, ngoja nisome kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Hawa wanaoambiwa namna hii, ambaye inaitwa ni Babeli mkuu, Babeli mkuu, ambaye inatangazwa kwamba umeangamia, umeangamia. Hii sio nyingine, ni dola ya Rumi, Roman Empire, ambayo ndio ile katika Babeli zile tatu, ndio ilikuwa Babeli ya tatu. Na hapa tunaona inapata laana, inapata laana na kutangaziwa kuanguka. Ukitaka kupata muda, soma sura yote na utaona. Na ule mstari wa 24, sura ile ya 18 mstari wa 24 anasema, na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Unaona, kumbe hii Babeli kwa nini italaaniwa? Ilikuwa ni sababu ya kuwaua watakatifu. Hii ni habari ambayo imetokea kuanzia sura ya 17 ambapo tunamuona yule mwanamke aliyeshika kikombe kimejaa damu ya watakatifu. Sasa hapa Babeli inapigwa, inapigwa na laana na inatamkiwa mabaya kwa sababu iliingia katika kuwaua watakatifu wa Bwana. Na tendo hili la kuangushwa kwa Babeli bila shaka litawafurahisha watakatifu, litawafurahisha watu wa Mungu, wale ambao wamemwamini Mungu, kwa sababu Mungu atawalipizia kisasi. Ngoja nikusomee mstari wa 12. Ngoja nianzie mstari wa 9 kwanza. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali na kwa hofu ya maumivu yao, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Na wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu na ya fedha na kitu chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa uudi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari. Unaona hapa nimejaribu kukusomea nikionyesha kwamba Babeli itaharibiwa, haitakuwa na matumaini tena, na hii itawafanya watakatifu, watu wa Mungu, wale waliomjua Mungu na wakalia kwamba Mungu walipizie kisasi, watafurahi kwa sababu ya kuanguka kwa Babeli. Unaona hata katika sura ya 14 mstari wa 8 malaika alitangaza habari hizi za kuanguka kwa Babeli. Kumbuka hapa ninapozungumzia Babeli, sizungumzii Babeli ya Nimrod wala sizungumzii Babeli ya Nebukadreza. Nazungumzia Babeli ya siri ambayo ni dola ya Rumi. Katika sura ya 14 mstari wa 8 Biblia inasema, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Kwa hiyo malaika anatangaza ya kwamba Babeli umeanguka, umeanguka, umeanguka. Kwa nini umeanguka? Kwa sababu ya huo uasherati. Uasherati ni nini?
Alijifanya ni mtu wa Mungu, lakini kumbe anatumia tena nguvu za giza. Alijifanya ni mtu mwema, lakini tena kumbe ni mtu mbaya kupindukia. Unapokuwa unajiweka kwa Mungu, unajifanya wewe ni mtakatifu, lakini bado ni mbea, bado ni mchonganishi, bado ni mzushi, bado una tabia hizi. Kwa kanuni ya kibiblia, wewe unaitwa ni mzinzi, mzinzi, au tunaweza kusema pia mwasherati, mtu ambaye hutulii na mme mmoja, wewe ni mzinzi. Kwa hiyo Babeli katika sura ya 18 tunaiona wazi ya kwamba itaanguka kwa sababu iliwaua watakatifu na haikuwa na uaminifu mbele za Mungu. Haikuwa na uaminifu mbele za Mungu. Sura ile ya 18 mstari wa 20 anasema, furahini juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu juu yake. Unaona, watakatifu watafurahi kabisa, watafurahi watakatifu wote, hata mitume, manabii watafurahi kuhusu kuangushwa kwa dola ya Babeli. Ndipo anakuja mpaka mstari wa 19, tunaona tukio linatukia. Mstari wa 19, mstari wa kwanza hadi wa 4, anasema baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Mstari wa 3 anasema, wakasema mara ya pili, haleluya, na moshi wake hupaa juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi, wakisema amina, wakisema amina, haleluya. Mstari wa 5 anasema, sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakuu. Unaona, msifuni Mungu wadogo kwa wakuu. Unaona hata wale wenye uhai wanne wanaanguka kwa ajili ya kumsujudia Mungu na kusema haleluya, amina. Kwa nini? Kwa sababu Babeli imeangushwa. Babeli ambayo ni dola ya Rumi itaonekana ina nguvu ya kutisha sana, itaishika dunia kupitia European Community. Babeli itakuwa na nguvu, lakini Biblia yangu inanionyesha kuanzia sura ya 14 kama tulivyoona ilitabiriwa kuanguka, ule mstari wa 8. Tukaja sura ya 18 tunaona Babeli sasa inaanguka. Mstari wa 20 tunaona watu watakatifu wanamtukuza Mungu. Sura ya 19 tunaona wenye uhai wanamtukuza Mungu kwa kuanguka kwa Babeli. Tunaona pia watakatifu, manabii, mitume na wao wanamtukuza Mungu kwa sababu ya kuanguka kwa Babeli. Kwa hiyo Babeli haitakuwa na nguvu mbele za Mungu. Na unajua Babeli itakuwa inatumika chini ya uvuvio wa kishetani, lakini haitakuwa na uwezo wowote wa kuendelea. Mungu atabaki kuwa Mungu, hata kama ingetokea taifa linaloonekana ni super power, bado Mungu atasimama kama Mungu na hakuna anayeweza kuinuka akawa juu ya Mungu zaidi. Kwa maneno haya machache nimejaribu kupitia sura ya 18 na 19 mstari wa kwanza hadi wa 5 ili tuweze kupata pause kidogo na kuendelea na kipengele kingine. Lakini kabla hatujamaliza, ningependa nikuonyeshe kwamba nimekuja na vitabu vichache. Nimeandika vitabu vingi, lakini kuna kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Somo hili ninalolifundisha liko hapa la Ufunuo wa Yohana, lakini kuna kitabu cha Danieli.
Hivi ni vitabu watu wanasema ni vigumu. Kitabu cha Danieli kiko hapa. Unaweza kujipatia kitabu hiki kikakusaidia. Nimejaribu kufundisha kwa njia rahisi sana kwa walimu wa neno, watu wanaopenda kulifahamu neno la Mungu kwa kina. Yale maandiko yote magumu magumu nimeyashughulikia. Hapa nimeandika kitabu cha uchunguzi wa Agano Jipya. Kila kitu ambacho kingeweza kukusumbua katika Agano Jipya nimejibu katika kitabu hiki, mpaka idadi ya maswali yaliyoulizwa Yesu yako humu, na idadi ya maswali yaliyoyajibu Yesu na kwa nini mengine ya kujibu yako humu. Kwa hiyo jipatie nakala yako. Kuna kitabu cha mambo ya siku za mwisho, kitabu hiki ambacho kilitoka cha kwanza katika Afrika Mashariki katika vitabu vya eschatology. Mashindano yaliyofanyika Uganda, kitabu hiki kilishinda, katoka kitabu cha kwanza katika vitabu vya Kiswahili. Na kuna mambo ya habari ya kuja kuiwa kwa kanisa, dhiki kuu, vita Harmagedoni na kadhalika. Jipatie nakala hii, utakuwa mwalimu mzuri sana. Na vipo vitabu vingine vingi tu vizuri sana vinaweza kukusaidia wewe kama mwalimu wa neno. Jitahidi sana uwe msomaji wa vitabu. Wewe ambaye unapenda uwe na ufahamu mkubwa juu ya neno la Mungu, jitahidi sana uwe msomaji wa vitabu. Vitabu vyangu vitakusaidia. Nimechambua Agano la Kale lote, nimechambua Agano Jipya lote. Nina vitabu kadha wa kadha vya kuchambua kitabu kimoja kimoja, ambapo ukisoma utapata fafanuzi za kina za kukusaidia. Sipendi nisikie kwamba kuna swali ambalo limekuwa gumu, limekutatiza, umeshindwa kulijibu. Mungu akubariki, Mungu akuinue na Mungu akutendee mema utakapoendelea kunifuatilia. Ukitaka ku support au kuuliza swali, utaziona namba zangu za simu kwenye skrini yako hapo. Lakini pia nakukaribisha, tuna chuo cha Biblia, wale wanaopenda kusoma online au unapenda kuja darasani kwa kiwango cha cheti, kiwango cha diploma, kiwango cha degree, karibu sana na Mungu atakubariki sana. Shalom, shalom. Ni Askofu Dr. Fredrick Simon.